Tangu kuanza kwa huduma ya usafirishaji wa abiria kupitia treni zinazotumia umeme kwa njia ya reli ya kisasa ya SGR, mamilioni ya abiria wamekwisha usafiri, na inapofika wakati kama huu, hali ni kama unavyoiona hapa stesheni ya Dar es Salaam. Na wakati huu kila abiria unayemwona hapa, kiu yake ni usafiri utakaomtoa hapa stesheni na kuelekea huko anakokwenda. Ushirikiano kati ya shirika la reli Tanzania TRC na kampuni ya Faima General Supplies unakuja kukata kiu hii.
Makampuni ya mabasi ya Faima inapenda kuuarifu umma na wadau wa sekta ya usafirishaji kuwa kuanzia Septemba 15, 2025 itaanza kutoa huduma za mabasi kutoka stesheni za SGR Morogoro na Dodoma. Kwa mkoa wa Morogoro, vituo vya baada ya stesheni vitakuwa ni Viwandani, stendi ya mabasi Msamvu, Masika, stendi ya zamani ya mabasi. Na kwa upande wa mkoa wa Dodoma, vituo vyetu vitakuwa kama ifuatavyo. Vitakuwa kituo cha mabasi cha Nane Nane, Machinga Complex na Shoppers Plaza.
Dar es Salaam kwa sababu tayari kuna usafiri rafiki uko tayari, kuna BRT na iko karibu na vituo viko karibu na station. Kwa hiyo wananchi watatumia BRT na pia na viunga, kwa sababu mazingira ya Dar es Salaam, kwa sababu BRT ipo, itafanya kazi BRT na pia BRT wana mabasi ya kutosha. Kwa hiyo tumeona kwamba sisi tudili na Morogoro pamoja na Dodoma kusaidia wananchi.
Kuelekea kuanza kwa huduma hii, kampuni ya Faima General Supplies imeandaa jumla ya mabasi 13 yatakayohudumu. Lakini huduma hii inakuja wakati ambapo bado miongoni mwa wengi kuna dhana ya kuwa SGR ni mshindani wa mabasi.
Mimi nasema SGR haijaja kuziba nafasi ya mabasi. Ndio maana Faima imeona fursa katika hili kama sekta binafsi. Namba moja, haijaona tu fursa kwamba Faima itapata nini, lakini imeona fursa ya kurahisisha zaidi. Wananchi wanapotoka tu kwenye usafiri wetu wa treni za kisasa, wanaingia moja kwa moja kwenye shuttle zetu na kuwapeleka maeneo yanayohusika. Hii itarahisisha hata kama mtu hafahamu eneo kabisa.
Frederick Masawe kutoka idara ya maendeleo ya biashara shirika la reli Tanzania anaeleza matarajio baada ya huduma hii kuanza.
Tunaamini hatua hii itachangia na kuchochea maendeleo ya biashara na uchumi wa maeneo husika. Aidha, huduma hii maarufu kwa lugha ya Kiingereza shuttle ni ushahidi wa fursa zitokanazo na uwekezaji wa serikali kupitia mradi wa SGR ambao sio tu unarahisisha safari za abiria na mizigo bali pia unafungua milango kwa wadau binafsi kuwekeza katika sekta ya usafirishaji na huduma zinazohusiana na masuala ya reli.
Ushirikiano kati ya shirika la reli Tanzania na Faima General Supplies ni matokeo ya marekebisho ya sheria ya reli namba 10 ya mwaka 2017 ili kutoa fursa kwa sekta binafsi kushiriki katika shughuli za uendeshaji wa reli, hatua ambayo inategemea kuvuta wadau wengi zaidi.